Sema najua gavana wa Kirinyaga alifanya kazi kwa sababu akikuja tulikuwa hapa na sasa tuko pale. Hiyo hospitali ya Kerugoya tumeijenga, tumeiweka equipment. Kirinyaga haikuwa na ICU ama HDU, sasa tuko na HDU na tuko na ICU. Mimi ningependa tu kusema kitu moja kwa viongozi wa Kirinyaga. Ukiona tumejitolea kufanya kazi, tafadhali, kwa sababu leo ni mimi, kesho ni wewe. Kitu kama ni kizuri, sema ni kizuri. Alafu sasa wewe ujipange na sera zako, ile kazi ambayo wewe umepewa na wananchi wa Kirinyaga. Hakuna mtu ambaye hajapewa kazi yake, si ndio? Kwena mundu utoe wira wake. Niĩ nĩ njũĩ wakwa, na ndio siongeangi kazi ya mtu mwingine. Mimi nikisimama hapa ndakwambia ile kazi mimi kama governor wa Kirinyaga nimefanyia watu wa Kirinyaga. Health center nimemaliza 20. Hospitali ndio hiyo nimemaliza level 5. Sasa we are upgrading 3 hospitals to level 4. Ya Kianyaga, ya Kimbimbi na ya Sagana. Na hiyo hopefully by the end of the year tutakuwa tumeitoa level 3 tukaweka level 4. Mimi maoni yangu tukimalizia, kabro tumeweka kila town. Ukikuja Kagio kuna kabro. Niko kabro kana gotire? Kianyaga kwena kabro. Kerugoya kwena kabro. Kagumo kwena kabro. Sagana kwena kabro. Wang'uru Mwea kwena kabro. Na hiyo nawaambia senator, na naongelesha hata senator wa Kiambu, that with only 800 million to 1.2 billion only. Sasa kama ningekuwa governor kama wa county kama ya Kiambu ambayo inapewa like 12, 13 billion, saa zingine nikifikiria hata sijui niseme nini. I don't know where Kirinyaga would be. Na ninataka kuunga ndugu yangu Mheshimiwa GK mkono niseme, tukichagua viongozi, tuchague viongozi ambao wako na maono, ambao wanajua shida za wananchi, ambao wanaweza toa watu hapa wapeleke pale, waseme ya kwamba mimi nilipata watu wangu hapa na nimewainua nikawatoa hapa nikawapeleka kule. Wale ambao hawajui, right now Kirinyaga is considered the wealthiest county in Kenya, kwa sababu hata upande wa ukulima sisi hatujawaachilia. Tuko na program ambayo inaitwa Wezesha Kirinyaga, na hiyo inaangalia all the value chains from dairy to coffee to rice to avocado, zote tumeweka hapo na tunapeleka maendeleo mbele, na kila siku tunazunguka. Na nishukuru sana County Assembly vile ambao tumeshirikiana, wamenishikilia na tumefanya kazi pamoja na tunasaidia watu wetu. Mimi nikiambiwa niongee maneno ya development naweza simama hapa masaa 2, lakini wacha ni summarize maneno ya development. Mahali tumefika sasa, nataka watu wa Kirinyaga tukifika mahali ya uchaguzi watakuwa wakiuliza wale ambao watakuwa wanakuja kusema wanataka kuwa governor wa Kirinyaga, wewe maoni yako ni yapi? Hapa ndipo tumefikishwa na Governor Waiguru, wewe utatutoa hapa utupeleke wapi? Ndio sisi kama watu wa Kirinyaga tusikuwe ni watu wa kufanya nini, wa kurudi nyuma. Nitwetĩkĩra ũguo andũ aitũ. Na mimi hiyo sio siasa, hiyo ni siasa. Ithe ti maendeleo. Twauga twarie maendeleo. Mimi track record yangu nasema inaongea for itself, kwa sababu ukisikia nikiuliza, nauliza wakazi wa Kirinyaga, hata wakati wa kampeni nilisema wera ni oraria kana doraria, wera ni oraria. Kazi inaongea na watu wa Kirinyaga wameerevuka ya kwamba sisi maendeleo ndio tumeweka kipaumbele. Tutamaliza industrial park God willing, ndio tuweze kuandika vijana wetu wa kutoka sehemu zote za Kirinyaga, na hiyo shamba Ambao tumeweka industrial park, wale ambao hawajui, ilikuwa imeshaibiwa. Mimi mwenyewe ndio nilienda kotini. Nilipoenda kotini walinitafuta, wakaniambia wachana na kesi mingi, tunaweza kukukatia wewe kama governor ekari kadhaa, alafu unyamaze, hiyo maneno ishe. Nikasema mimi sina haja ya shamba kwa sababu mimi sio mkulima, mimi ni gavana. Nikaenda kotini nikashinda, wakaenda Court of Appeal, nikaenda Court of Appeal nikashinda, shamba ikarudishwa, tukabadilisha title, tukaiweka Kirinyaga County Government. Hiyo ndio shamba ambayo tunatengeneza industrial park Kirinyaga ya EPZ na SEZ, ndio watoto wetu wapate ajira. Nitwekire wega kana tutiekire wega? Mimi sitaongea siasa, nitamalizia hapo kwa sababu vile nilisema watu wa Kirinyaga ni watu werevu sana, na maneno ya siasa wanajua kuangalia. Kana motioe ithe motioe uria guthiaga. Mimi nilikuwa asubuhi kwa sababu rafiki yangu Mheshimiwa Lydia amekuwa akinifuata sana kuhusu mkutano huu, Reverend Vicar na Father, na alikuwa ananiambia nifuatilie, nifuatilie na nifuatilie Mheshimiwa Rais. Na mimi nimekuwa nikisukuma sana Mheshimiwa Rais ili aweze kukuja hapa, lakini vile umesikia Mheshimiwa Rais alikuwa safari na amekuja hapa pia mara kama mbili, lakini leo asubuhi pia kama ndege yake inafika hivi nimemwamkia nikamwambia mimi siwezi enda Mheshimiwa Rais mikono tupu kule Baricho. Hata kama hautaweza kufika, tafadhali nitume. Ndekire wega kuria ndomwe. Mimi niko na message ndogo ya kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Tulikuwa tumeambiwa ya kwamba nyumba ya Father bado haijaisha, na Mheshimiwa Rais amenituma na milioni 2 nipatie Father ili hapo ishikilie kazi ambayo yenye haijamalizika, na akikuja hiyo wakati ingine tutajua vile tutakuwa tunasaidiana, si ndio? President neka wega kana ndaneka wega? Tuthie na mbere kuhoera andu a Kirinyaga, na hata miradi zizidi kukuja Kirinyaga. Mimi ni mimi nimefuatilia sana na namshukuru. Twacoka ndimwire President atia, ndimwire ni mwacokia ngatho. Ni andu aigana macokia ngatho ni kiheo kiria aheana? Asanteni sana. Na pia mimi niseme Father, mimi yangu unajua sio mingi kama ya President, si ndio? Mimi ni mtu mdogo, na mimi vile nimesema nitasaidia na nishikilie Father na nisukume hiyo ya President na shilingi 300,000, si ndio? 300,000. Halafu kwa kwaya, kwa vile walikuwa wamefanya kazi mzuri, pia tutatoa kitu kidogo ili hata hao waweze kuwa na refreshment leo. Nitawapatia 50,000 shillings for their soda for today kwa sababu ya kazi ambayo wamefanya. Niĩ ngũrĩkĩria hau ndĩmwĩre andũ a Kirinyaga mũrĩ andũ ũgĩ, tugaga mũndũ mũũgĩ ndarĩ kĩ? Ndarĩ mũhere wa ũhoro, si ndio? Mimi ndio nilianza kitambo kwa ile sentensi ya kusema ninasikiza nini? Ground. Siku hizi nasikia kila mtu anasema wanasikiza ground. Kwa hayo mengi na machache, niwaombe clergy muendelee kutuombea, muendelee kuombea viongozi, kuombea nchi yetu, kuombea kaunti yetu ya Kirinyaga na kaunti zile zingine, kwa sababu tumeambiwa ya kwamba kwa Biblia inasema blessed are the peacemakers, for they shall be called the sons of God.
Sisi tunataka amani, tunataka tuendelee kuendelea mbele ili tuendelee na maendeleo, na wakati wa siasa ikifika, sisi tutakuja huku chini tuongee maneno ya siasa, si ndio? Ngai ndakĩmũrathime na amwĩke wega. Mimi ningependa sasa kumwalika The Excellency Deputy President aje azungumze. Mkaribisheni Excellency Deputy President.